Jengea hospitali mpya. Akizungumza akiwa wadi ya Mwanamwinga, Mung'aro amewahakikishia wakaazi huduma bora za kiafya na miundo msingi.
Kumekuwa na ukora mwingi sana naendelea. Tumepata madeni mengi pale kaunti, lakini nataka niwahakikishie watu wa Mwanamwinga na wa Kilifi, hakuna mtu atalipwa mpaka tufanye uchunguzi tujue kazi ilifanywa ama haikufanywa. Kama mtu hakufanya kazi yote, hakuna shilingi yenu itatumiwa, na mtu aliyetumia pesa vibaya itarudi. Tuliahidi hivyo kwa kampeni, si ndio?
Mung'aro amelalamikia suala la matumizi mabaya ya rasilimali za kaunti na watakaopatikana na hatia ya ubadhirifu wa pesa za umma watachukuliwa hatua za kisheria.
Tulishika vijana juzi, wamechukua matingatinga ya kutengeza barabara ya kaunti, wanaenda kutengeza barabara za watu binafsi, na tumewapeleka kotini jana, na tumesema kila mwizi wa kaunti ataenda ndani. Tumekubaliana. Huo unaiba madawa dispensary, huo unaiba masaa ya kazi, utaadhibiwa. Lazima kaunti yetu ibadilike, watu wetu wapone, wapate maendeleo.
Akiandamana na gavana, spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire amewaahidi wakaazi kuwa kazi imeanza na usawa utazingatiwa.
Kwa hivyo langu ni kuambia wakazi wa Kilifi, wakati wa kazi umeanza. Sitaki mseme bunge na roho chafu, sitaki mseme Mung'aro ana roho chafu. Nataka tuende kwa usawa.
Mbunge wa Kaloleni Paul Katana pia amemrai gavana Mung'aro kufanya uchunguzi wa dharura kabla ya kulipa madeni yoyote ya kaunti ya Kilifi.
Nataka kuambia hivi gavana, kabla hujalipa mtu yeyote wale waliohusika na kufanya biashara na kaunti ya Kilifi, tunataka ukaguzi wa hesabu ufanywe, tujue ni kampuni gani ilifanya na ilileta nini, ndio waweze kulipwa. Hatutalipa miradi ambayo ilikuwa ni hewa. Pesa za wananchi zirudishwe kwa wananchi wenyewe wapate haki yao.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.